Unavaa mavazi ya kuwatamanisha, alafu ukitamaniwa unakasirika. Unatembea unaacha matiti nje, unavaa kinguo ambacho kimeachilia matiti yako yanaonekana yako nje, alafu vijana wakichungulia unakasirika. Mnachungulia chungulia nini? Niangalie mijicho tu. Si umefungua mlango? Usije ukafikiri hao vijana ni magogo. Miili yao inafanya kazi hata kama wamejaa roho. Yaani wewe usifikiri utaachia maziwa wazi, alafu eti kijana kwa sababu ni mlokole akiona tu maziwa anaanza lika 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 lika. Kwa hiyo kijana akianguka dhambini, you are responsible. Wewe umehusika. Kwa sababu asingeona huenda mitambo isingeinuka. Mitambo imeinuliwa kwa sababu macho yameona. Kwa hiyo ninyi mnaosababisha, nazungumzia watamanishaji, jivalishe vizuri kwa heshima. Dada, uwe na heshima. Mimi nakwambia hawa vijana msiwaone. Vijana hao hawaoi mtu ambaye anaacha maziwa nje. Wakati mwingine wadada wanakuja, mchungaji, yani mimi nashangaa tu maya majaribu, huu sijui mwaka wangapi, kule Bishop Gamanywa aliitisha semina nikaenda nikaombewa, sijui alikuja Bonke akaniwekea mikono nikaombewa, mbona mimi siolewi? Funika maziwa. Unaachia matiti nje alafu unataka mume. Hawa vijana usiwaone hivi, hata kama wanachungulia wanaangalia, usifikiri kwa kuangalia kwao ndio wamekupenda. Hapo kwanza ndio wanasema huyu hafai, huyu changudoa. Hiyo ni sehemu, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo anayetakiwa kuona ni mtu huyu. Anayetakiwa kuona ni mtu huyu mmoja tu. Sasa wewe dada ndio unaonyesha kila mtu, imekuwa sabasaba tena hiyo. Akipita Asumani anachungulia anaona. Akija Masawe anaona. Akija Selemani anaona. Jamani, imekuwa maonyesho, peleka basi sabasaba huko tujue moja.